Isifanye nini?
Isiende mbele.
Na unajua wanafanya, yani kiu yake ni kwamba huduma hii ikate moto kabisa. Hiyo ndio kiu alionayo, na ili ikate moto anakuja kuthibitisha ya kwamba mzizi tulioweka jana, maagano tuliyopatana jana, mikataba tuliyokubali jana, tukaenda njia panda, tukainama, tukazunguka. Nataka nikathibitishe ya kwamba je, watu wanakuja hawaji? Sasa anapoona watu wamekuja, kiu yake ni kwamba watu wasije.
Yes. Aha.
Anawaza nifanye nini tena? Na ghafla kaja huyu anakuja kuharibu mambo yetu. Kiu yako inakwisha sasa.
Yes.
Yesu anaingia katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya!
Yes. Amen. Amen.
Ukiwa na Yesu, kiu ya uchawi inakwisha.
Mm.
Lazima upate usingizi mwororo na afya yako irudi.
Mm.
Unajua mtu mchawi kila siku mchana utamwona tu yaani ni mtu wa usingizi tu, kwa sababu muda wa kulala hana.
Hana. Anategemea mchana. Maandiko yanasema ole yule.
Mchana na kwenyewe ndiye anajidai ni muuza mboga mboga,
Eh. Mboga.
yuko pale sokoni, jamani, karibuni. Ukimwangalia vizuri, huyu mama anauza mboga kweli? Muombe Roho Mtakatifu. Saa nyingine hata mnapoenda sokoni, watoto mnapoagizwa sokoni, nenda na nguvu za Roho Mtakatifu, fika kagua kwanza muuza mboga, mwangalie unauza mboga kweli?
Mm. Mwisho
Akikuangalia unasema
mwisho wanauza na miguu ya watoto.
Unauza kuuzia hata miguu ya watoto kama ununua. Unaweza ukauzia hata matawi ya maembe ukaenda nayo nyumbani eti ni mboga, unafikiri umenunua mchicha, kumbe umenunua matawi ya maembe.
Eh, unafikiri ni mchicha?
Ndio maana mnahara ovyo, Roho Mtakatifu hayumo. Yesu anasema wenyewe.
Yes, aha. Yes. Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata ukienda sokoni pale unaangalia wauza mboga, unaangalia wauza mboga, Yesu anakuambia leo hakuna mboga hapa. Kama ulipelekwa na mtu nini, la, hakuna mboga hapa leo. Mama fulani, mboga zote kuanzia kule mpaka huku ni hivi, hakuna mboga. Sasa Roho Mtakatifu ana hekima, anakuambia mwambie hakuna mboga ninayokula mimi. Unayokula wewe ipo, wewe kuchukua, lakini ninayokula mimi hakuna. Kwa unataka mboga gani? Ah, si unataja tu mboga yoyote tu. Leo nilikuwa nataka mswanswa. Mswanswa ni wa nini? Ah, kule kwetu Tabora tunakulaga mboga inaitwa mswanswa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako kiu.
Kiu.
Hebu uwe na kiu ya Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani wewe una kiu ya nini kwa mfano? Yesu hayumo ndani, una kiu gani? Yesu hayumo. Mwanangu, Mungu akusaidie sana. Mungu akuinue, maana sasa hakuna namna. Mungu anaenda kukuinua. Tumishi, lea hiyo roho vizuri, itakusaidia baadaye.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Una kiu ya nini? Muda wangu unaisha. Naenda kumaliza. Biblia inasema wote wote kabisa anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Hiyo ni ahadi ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Amesema ukienda kwake hata kufukuza. Yesu sio mbaguzi kama wewe ulivyo mbaguzi. Kuna msichana mfanyakazi wa ndani hapa? Kuna mtu amewahi kufanya kazi ya ndani hapa? Eh? Hey, nikwambie tabia zenu zilivyokuwa. Leo umebadilika. Najua leo hauko vile kama ulivyokuwa siku zile. Na hasa unapofanya kazi kwenye mageti, mnajiona zaidi ya mwenye nyumba mwenyewe. Yaani unafanya kazi, wewe ni mfanyakazi wa ndani, lakini wewe ni bora kuliko mwenye nyumba mwenyewe.
Eh, nyumba mwenyewe.
Nisikilizie hodi na bishwa. Hodi! Na vitu mengine sasa na yenyewe naye amekuja, eti mimi namekaa naangalia TV, halafu na kenyewe ndio kanabisha hodi. Acha abishe. Kumbe ni mdogo wake mwenye nyumba kaja.
Kaja.
Wewe hata haufahamu ukoo huo. Anabisha tena. Nyumba zingine zina hodi, unabonyeza tu pale ukutani. Pap, kule ndani. Majitu mengi. Acha abishe, kwani ananiona mimi? Unaangalia nini?
Naangalia manyanya.
Yesu anasema, unamwangalia manyanya. Yesu anasema wale wajao kwangu.